Kwa hiyo ninapozungumzia masuala ya Chadema nina authority na naijua Chadema zaidi ya wengi wenu. Na toka nimeingia Chama cha Mapinduzi tarehe 30 mwezi Juni, nimezungumza sana kwa nini nimetoka Chadema. Na kuna wanachadema wengi wanakwazika, wanasema wewe umeshahamia CCM, kwa nini unazungumza mambo ya Chadema? Kwa si wa Kristo tunajua kabisa kwamba Yesu alimshinda shetani pale msalabani, lakini tukienda kanisani bado huwa tunasema matendo maovu ya shetani, si ndio? Kwa hiyo nitaendelea kuisema Chadema kama ambavyo nilikuwa naisema CCM kabla sijafunguka macho. Ni sawa na yule kipofu anasema na alikuwa kipofu na sasa naona. Sasa alivyoanza kuona, furaha ile hakuificha, aliendelea kushangaa jinsi anavyoona. Ndugu zangu, tulijiunga na Chadema tukiamini kwamba ni chama kinachoheshimu demokrasia, haki na uhuru. Lakini baadaye wengi wetu tuligundua, na hasa mimi nimechelewa kugundua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni sakosi ya mtu mmoja, wala sio taasisi. Na uhalisia, nimekuja hapa kwa wewe mwanachadema kukukatisha tamaa kwamba una upofu, unatakiwa na wewe ufunguke kama nilivyofunguka. Kwa hiyo silaha ile ile niliyotumia kushambulia CCM na serikali yake, wabunge wenzangu wanajua hapa bungeni kule nilikuwa mtata, nadhani mnanisikia wengi. Nimeigeuza sasa, anashambulia Chadema kwa sababu inawapeleka watu shimoni. Kuna vitu vichache vingine nitaongea Mwanza, ambavyo vinaleta shaka. Sasa hivi ndani ya Chadema, sekretariat ya chama haifanyi kazi ya chama, inafanya kazi ya kitu kinaitwa Mbowe Foundation. Yaani mwenyekiti wa chama kabla hata hajastaafu kwenye kazi yake ameanzisha kitu kinaitwa Mbowe Foundation, na hii Mbowe Foundation anatumia kutafuta michango ya kuendesha Chadema. Matokeo yake wanachama na wapenzi badala ya kuchanga hela ziingie kwenye akaunti ya chama zinaenda kwenye akaunti ya Mbowe Foundation. Matokeo yake ameparalyze uwezo wa katibu mkuu wa chama kufanya kazi, kwa sababu kwenye ofisi yake kunakuwa na njaa. Sekretarieti yote inaenda kufanya kazi ya Mbowe Foundation, na mkifika kwenye vikao chama kinakuwa hakina hela, anazitoa zilizochangwa kwenye Mbowe Foundation, anasema hizi ni hela zangu na kikopesha chama. Sijui kama mnanielewa. Sengerema, mnanielewa? Nazungumza haya kwa sababu chama kimekuwa makini kukosoa ufisadi na wizi ndani ya serikali, wakati wizi na ufisadi uko ndani ya Chadema. Kwa hiyo matokeo yake sekretarieti inaitika kwa mtu mmoja, sio kwa chama. Lakini baya zaidi, wanachadema wengi hapa mmeshiriki kwenye Chadema Digital. Ile Chadema Digital sio mali ya Chadema. Ile Chadema Digital inamilikiwa na mtu mmoja Kenya, na bwana mkubwa ana hisa kubwa hapo. Matokeo yake pesa zinazonunua kadi zinaingia kwenye Chadema Digital, na wakati fulani mapato yale hayarudi kwenye mawakala kwa sababu zinaingia kwenye mfuko wa mtu. Matokeo yake nyinyi mnaonunua kadi, mnaochangia kadi, hela zinaingia kwa mikono ya watu binafsi. Huo ni ufisadi mkubwa. Sasa haya ukiyasema, haya nayo yasema, kuna wengine wanasema Msigwa alikuwa huko kusema.
Nimeyasema kwenye vikao halali vya chama, nimepinga, nimekosoa. Matokeo yake mnaona kwenye ziara zake zile, kwa sababu yeye na Mbowe Foundation anaruka na helikopta, anakuwa na fleet ya magari 15, mengine yanabeba na podium ile ya kuhutubia ile, alafu mwenzake Tundu Lissu na ulemavu wake anakuwa na kagari kamoja na walinzi 8 kwenye gari moja. Na kama mlivyosikia Tundu Lissu amesema Chadema sio baba, sio mama yake, na anasema kwamba Chadema ikipoteza misingi ataondoka. Na mimi yule nifikiri ukweli rafiki yangu anapoteza muda kwa sababu Chadema imeshapoteza misingi. Ndio maana sisi wengine wenye akili tumesepa, hakuna njia ya kwenda huko. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, nimekuja kwenu kwa heshima na unyenyekevu kabisa. Kama kweli tunaipenda Tanzania, tunaiheshimu Tanzania na waasisi wetu waliijenga nchi hii, ni vizuri tuendelee kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan kuijenga nchi hii. Na sijaingia CCM kama sielewi, ninauelewa kiasi. Nimefanya analysis, kuna masuala nimedadavua ambayo yamenifanya niingie CCM, na nimekuwa maeneo mengi nikitaja hata takwimu za kimaendeleo. Na kama Chadema ni wa kweli, na Tundu Lissu amewaambia, Msigwa amekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama, hoja zake anazozisema sio za kuzipuuza. Amemtaka Mnyika na Mbowe mwenyewe ambaye nimemtuhumu watoke hadharani waseme kama mimi nasema uongo. Na narudia tena, haya nimeyasema Iringa, nimeyasema Dar es Salaam na maeneo mengine. Kama nasema uongo, watoke hadharani waweke taarifa sahihi. Ni kwa sababu ya muda sijasema mambo mengi, lakini ninachoweza kusema kwa sababu nina akili timamu na ninapenda fikra tunduizi, ndani ya miaka mitatu ya Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani, nashukuru sana, alivyoingia madarakani alikuja Watanzania tukawa tunashangaa, uchumi utakuwa kweli utaendelea? Ndani ya miaka mitatu uchumi wa Tanzania umeongezeka kutoka 4% mpaka 5.2%. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani, wakati ule tulikuwa tunapinga ununuzi wa ndege, tulipinga SGR, tulipinga bwawa la Nyerere, tulipinga hata daraja la Busisi ambalo nyinyi wana Mwanza na Sengerema litawasaidia. Ukiangalia fedha alizoziingiza.